Nchi ya Tanzania imekuwa ni eneo la kuchezewa. Watu wanakuja kuinvest katika umeme, actually ni matapeli.
Na tunakuwa mateka na wenye utumwa kwenye mali yetu wenyewe na mamlaka yote tunayo sisi. Kwa nini mtu mwingine kutoka nje asiye Mtanzania atunyanyase na atupeleke anavyotaka yeye?
Umeme unakatika katika maeneo ya kaskazini huko, lakini serikali yenu inachukua hatua ya kununua umeme nje maalum kwa mikoa hii ya kaskazini.
Lakini Rais Magufuli aliwahi kusema hivi,
Ninafahamu mradi huu wa Stiegler's Gorge utapingwa na watu wengi. Utapingwa kwa kisingizio kwamba wengine watazungumza environment, wengine watazungumza inapatikana kwenye Selous karibu na kwenye game reserve, lakini swala lenyewe ni very clear.
nataka nitoe wazo hili, nguvu kubwa iwekezwe kwenye kukamilisha hilo bwawa la Mwalimu Nyerere. Hawa wawekezaji hawa Magufuli amewaita matapeli. Msikilize.
Na ndio maana tumeamua kuanza kuchukua initiative sasa hivi. Tuachane na umeme wa matapeli, kwa sababu nchi ya Tanzania imekuwa ni eneo la kuchezewa. Watu wanakuja kuinvest katika umeme, actually ni matapeli. Sasa tumechoka na matapeli. Tumeona twende kwenye mawazo mazuri yaliyowekwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hawa ndo matapeli ambao wao wanataka waendelee kuipola nchi, kulifanya Tanzania kuwa ni shamba la bibi. Sasa gharama hizo ambazo mnakwenda kununua umeme huko, ni kweli hata Magufuli alisema,
Hii haina maana kwamba tumewazuia wawekezaji wengine wanaotaka kuja kuwekeza katika nchi yetu, wanaotaka kuja kuwekeza lakini si kwa kulipa capacity charges, na wawe wawekezaji kweli wazuri ambao wataweza kutusaidia umeme ushuke chini. Sisi tumeamua kwenda kwa Stiegler's Gorge kwa sababu tunajua hata bei ya umeme itashuka na watu wengi, ukiwa na umeme zaidi ya mara mbili ya huu tulionao, maana yake Watanzania wengi watapata umeme. Lakini wenzetu pia Ethiopia wanafanya connection kupitia Kenya, ambapo waziri mkuu alituahidi pia kwamba watatuuzia umeme at a very cheap price wa kutoka Ethiopia kuja Tanzania. Haya nayo mazungumzo yataendelea. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuhakikisha umeme wa Stiegler's Gorge, wa hydroelectricity power na other stations tunaanza kuzishughulikia. Kwa hiyo sisi na sisi tukijenga hiyo ya 2100 itatusaidia na tutaendelea na damu zingine. Bahati nzuri Tanzania tuna maeneo mengi ambayo ni potential kwa kutoa umeme. Tuna uranium imekaa tu. Tuna coal au mkaa wa mawe. Tuna zaidi ya tani milioni 1.9 na zaidi, lakini hatupati umeme kutoka kwenye coal. Tuna gesi ambapo Tanzania tuna zaidi ya 57.25 trillion cubic feet za gesi, nayo hatujaitumia sana. Tuna wind, upepo, maeneo ya Singida unaweza ukatumika kwenye umeme. Kuna thermo, kuna geothermal, si ndio? Na mengine mengi kadhalika. Kwa hiyo tumeona sasa hivi kama tumeamua kujenga nchi kwa ajili ya viwanda, ni lazima tufanye investment ya kutosha katika hydroelectricity power.
lakini Magufuli alikuwa anataka wanunue umeme huku akiwa na jitihada za kuzalisha umeme wake mwenyewe. Sasa kiasi cha umeme ambacho kinapotea 20% kwa umeme huu ambao tuko nao megawatts 1000, na kwa nini bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linategemea kuzalisha megawatts 2115 lisikamilike hilo kwa haraka, ili hizo megawatts 2115 zisambae kwenda huko kaskazini mwa Tanzania? Kiasi cha umeme unaopotea hakitakuwa ni kitu, kwa sababu tunakuwa na umeme mwingi. Sasa hizi 1000 tunagawana nchi nzima, lakini zinapotea na njiani tunahangaika kuzirecover. Sasa tutarecover vipi kitu ambacho hakitutoshi? Kitatusaidia mpaka wapi? Kwa nini tusizalishe umeme wa kutosha ambao wenyewe hata ukipotea njiani unakuwa kuna tatizo kwamba zimepotea lakini zimefika zinazotakiwa? Umeme kuwa wa uhakika na wa kutosha. Hizi zinazopotea. Sasa hawa wenzetu wa Ethiopia wana umeme ambao karibu megawatts 6000. Sasa hizi 6000 ambazo wanazizalisha wamezipeleka mpaka Kenya, zinakuja mpaka Tanzania. Wao wana miundombinu gani? Na sisi tuna miundombinu gani ambayo inashindwa kusafirisha umeme huo ambao tunao ufike kule kaskazini kwa wepesi bila kupotea? Wao wana miundombinu gani ambayo ina uwezo wa kuleta umeme kutoka Ethiopia mpaka Kenya, Kenya mpaka Tanzania? Kwa nini msifanye utafiti? Magufuli aliwaleta hawa watu kutoka Ethiopia, wataalamu wanahusiana na mambo ya umeme kwa sababu ya uzoefu wao.
Ndugu zangu, Leo tumekuwa na mazungumzo mazuri kati ya wataalamu wa Tanzania na wataalamu kutoka Ethiopia wakiongozwa na waziri na wataalamu mbalimbali. Lengo kubwa lilikuwa ni wataalamu wametumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Ethiopia ambaye tumekuwa tukizungumza naye mara nyingi namna ya kuendeleza swala la umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Umeme wa Tanzania ambao unaproduciwa sasa hivi ni megawatts 1450. Wenzetu Ethiopia itakapofika mwaka 2020 watakuwa na 17,000 megawatts.
Nimalize kwa kusema hivi, katika Yeremia ndani ya Biblia Takatifu sura ya 6 mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iko wapi njia iliyo njema, mkaende katika hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Ni shauri serikali hii ya awamu ya 6 kwamba simameni mkaangalie Magufuli alikuwa anaenda vipi. Kama anavyosema kazi ya rais ni kujitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania, basi simameni mkaangalie mapito yale, muone kwamba kuna sababu ya kujitoa sadaka kwa ajili yetu. La sivyo tutaendelea kulia na kuumia sana, kwa sababu tumekuwa mateka na watumwa kwenye mali yetu wenyewe. Kwa nini tusiamue kuwa huru kwenye mali yetu wenyewe? Na tunakuwa mateka na wenye utumwa kwenye mali yetu wenyewe, na mamlaka yote tunayo sisi. Kwa nini mtu mwingine kutoka nje asiye Mtanzania atunyanyase na atupeleke anavyotaka yeye? Tanzania inatakiwa iwe huru, ijitegemee yenyewe kiufahamu, ijitegemee yenyewe katika masuala ya utawala, ijitegemee yenyewe katika masuala ya maamuzi. Wanaoitwa wawekezaji wasije wakatusumbua sisi kwenye nchi yetu wakati tuna uwezo wenyewe. Waafrika wenzetu wapo kibao ambao wanaweza kutusaidia tukaendeleza bara letu la Afrika na Tanzania yetu. Kwa nini hao wazungu hao ndio watusumbue akili? Magufuli aliwaita wa Ethiopia, kuona haja ya kuwaita Waisraeli, akawaita wa Ethiopia kwa sababu ya uzoefu wao. Namna gani wanaweza kafanya tukaweza kuleta umeme? Lazima tuwalete hao Waisraeli, sijui wa Marekani ambao na watu gani sijui ambao wanakuja watunyanyasi hapa. Tunatakiwa kuliangalia kwa makini hili. Basi uwe na wakati mwema. Hii ni sauti ya mhubiri, mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, mkaangalie baba zenu waliokwenda, waliendesheje hii nchi mpaka imefika hapa, nanyi mkaende kufuata katika njia hiyo. Yesu karibu na kuja, atamlipa kila mtu sana kazi yake anayofanya, iwe ni njema au ni mbaya, inaumiza wengine au inabariki wengine. Hii ndio maana neno Maranatha.